Kwenye ligi kuu hapa. La msingi ni watu kuridhia, la msingi ni watu kupuuzia, twende tukacheze. Brother, Simba ana kikosi cha kuifunga Yanga. Simba hata waingie 22 uwanjani lakini hamfungi Yanga.
Unasema
Hata waingie 22
Simba ataingia 22 amfungi Yanga.
hawamfungi Yanga.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wao.
Uwezo wa wachezaji?
Unajua wachezaji wa Simba sio wabaya. Ni wachezaji wenye viwango vizuri. Lakini wachezaji wengi wa Simba hawana kitu kinachoitwa extra.
Ah, wachezaji wa Yanga wana extra.
Sijui umeelewa vizuri. Ukitaka kuangalia hilo, kaangalie mchezaji kama Shomari Kapombe, show me the way. Cross alopigiwa kule Zanzibar. Akaja sijui akapiga bichwa cha kaina gani.
Kapa ikapiga.
Unakumbuka ile tukio?
Nimekumbuka.
Jana kalirudia tena. Yule yule. Lakini mchezaji kama Kibu hana kitu cha extra. Ni mchezaji mzuri, mpambanaji, lakini kitu cha ziada hana.
Kibu. Lakini wa Yanga Mzize, Dube.
Wapo pia ambao hawana vitu vya ziada.
Ah, okay.
Mbona Mpanzu ana kitu cha ziada? Mpanzu akishaona upande huu mimi nimekwama, anaingia kati. Akishaona kati nimekwama, anakwenda pembeni. Akishaona chenga imenishinda, anapiga chenga ina hii, si ndio? Hiyo ndo extra.
Na sasa hivi naona kama mshamtafutia dawa hivi, mnampa mtu mmoja aweze lula naye.
Na wanamkaba sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo, tuhamasishe nchi iendelee kuwa na amani. Mmemsikia juzi Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema nchi inahitaji kuombewa kabla ya kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndio. Okay.
Nimwambie kauli yake tumeisikia na tutaiombea nchi, lakini mwambie waziri wa michezo,
Ndio.
hii nchi inahitaji kuombewa kwenye masuala ya mchezo kabla hatujaelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Kwa sababu tutakapokuwa tumeombewa, mtu akiombewa hasira zinapotea. Dua inalegeza hasira, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wanapaswa kuombewa kwenye sekta ya michezo kabla ya kuelekea mechi ya Yanga na Simba tarehe 15.
Ah, waamuzi?
Wanahitajika pia kuombewa kabla ya kuelekea mechi ya Simba na Yanga tarehe 15. Ndugu zangu wa Bipo TV, tumezungumza sana.
Wanakuwaga sita lakini bado
Wanahitaji maombi.
sio sita.
Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu zangu wa Bipo TV. Dosa Traore leo amezungumza na nyinyi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanzia tarehe 1 itakuwa ni promotion of Kariakoo Derby.
Ndio. Ah.
Tutazungumza sana, tutatoa hamasa sana kuelekea michezo hii ili tu kukuza sekta ya michezo, ili kukuza mpira wetu wa miguu. Imani yangu misimu ijayo tutakwenda kufanya vizuri katika bara la Afrika. Nikushukuru sana na mimi pia nawashukuru sana vyombo vya habari kwa kunifikisha hapa nilipofika. Asante sana.
Shukran sana.